Haleluya. Wacha nimalizie na jambo la nne. Jambo la nne. Nini alipoteza pale Edeni alipoasi, alipofanya dhambi? Alipoteza kibali kwa Mungu. Alipoteza kibali kwa Mungu. Sababu Biblia inatuambia baada ya kujijua wapo uchi, baada ya kusikia sauti ya Mungu akija, walienda kujificha. Huwezi kwenda kujificha wakati unajua huyu mtu anayekuja ananikubali. Huwezi kwenda kujificha. Waligundua kabisa huyu mtu anayekuja tushapoteza kibali mbele zake, kwa hiyo hatujui atakachotufanya, wacha tukajifiche. Bwana Yesu apewe sifa sana. Walijua kabisa kwamba huyu mtu anayekuja sasa hivi tumepoteza kibali, kwa hiyo hatuna thamani mbele ya macho yake. Walijua kabisa kwamba hatuheshimiki tena kwa Mungu, tumevaa aibu. Wakaenda kujificha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Manake walipoteza kibali. Lile vazi ambalo walilipoteza la utukufu lilikuwa linawapa kibali mbele za Mungu. Wacha nikurejeshe tena kile kitabu cha Esther. Sitokisoma, ni Esther 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3, utasoma mwenyewe nyumbani. Nimesema katika ule mfano wa kwanza, katika ile ombi la awali, lakini nataka niseme tena kwenye ombi hili. Esther 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Utasoma nyumbani mwenyewe. Mwanzo nilikwambia Esther alipokuwa anajua kwamba anataka kurudi kwenye nafasi yake, ilibidi avae mavazi ya kifalme. Lakini kitu kingine Esther alichokuwa anakitaka sio tu kurudi kwenye nafasi yake, alikuwa anataka apate kibali kwa mume wake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo alipotaka kibali kwa mume wake, aligundua kwamba kuna vazi nilipoteza, ambalo hili vazi ndio lilikuwa linanipa kibali. Ili niweze kuwa na hili vazi, ili niweze kupata kibali, lazima niwe na vazi ambalo linanipa kibali. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana Biblia inasema akavaa mavazi ya kifalme, na nimekwambia mwanzoni hakuvaa mavazi ya mfalme Ahasuero. Katika ulimwengu wa roho alivaa mavazi ya mfalme wa wafalme ambaye ni Yesu. Na vazi la Yesu ni vazi la kifalme, lakini pia ni vazi la kikuhani. Na nikakwambia Kutoka 29:21 inatuambia vazi la kikuhani lazima liwe na damu, linyunyiziwe damu. Kwa hiyo alipokuwa anavaa mavazi ya kifalme, alikuwa anavaa mavazi ya kikuhani. Alipokuwa anavaa mavazi ya kikuhani, alikuwa anavaa vazi, alikuwa anavaa damu ya Yesu, ama alikuwa anajinyunyizia damu ya Yesu. Sasa Biblia inatuambia alipoenda mbele ya mfalme, mfalme Esther akapata kibali mbele ya mfalme. Mfalme akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Kilichompa kibali ni nini? Kilichompa kibali si kwa sababu aliitwa. Kilichompa kibali ni kwa sababu alijinyunyizia damu ya Yesu kutoka kwenye lile vazi la kifalme, lile vazi la kikuhani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ukipata muda pia soma kitabu cha Mwanzo 37. Habari ya Yusufu. Mwanzo 37, soma mstari wa 3 mpaka wa 4. Mwanzo 37 mstari wa 3 mpaka wa 4 ukipata nafasi yako. Ni habari ya Yusufu na baba yake na ndugu zake. Biblia inasema hivi, Yakobo, yani baba yake Yusufu, alimpenda Yusufu zaidi ya ndugu zake wote. Kwa lugha nyingine tunasema hivi, Yakobo ama Yusufu alipata kibali sana kwa baba yake kuliko ndugu zake wote. Ninaposema nimempenda sana huyu msichana, nimempenda sana huyu mvulana, maanake huyu mvulana kwangu amepata kibali kuliko wengine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Yakobo anasema kwamba alimpenda sana Yusufu, maanake Yusufu alipata kibali sana kwa Yakobo kuliko watoto wake wote. Sasa angalia kilichofuata. Kwa sababu alipendwa zaidi, kwa sababu alikuwa na kibali zaidi, baba yake akamshonea vazi la kanzu ndefu kuliko watoto wake wote, vazi la kipekee. Nilikuwa nataka nikuonyeshe vazi ama kibali kinawakilishwa na vazi katika ulimwengu wa roho. Na vazi hili sio vazi la ngozi, wala sio vazi la pamba, wala sio vazi la namna yoyote, bali ni vazi la damu ya Yesu. Kwa sababu tulishahasi, tulifanya madhambi, Tumepoteza kibali mbele za Mungu. Ili tupate kibali mbele za Mungu, cha kwanza tunahitaji damu ya Yesu. Lakini sikiliza sasa, hatuhitaji tu kibali mbele za Mungu, tunahitaji kibali mbele za Mungu kwanza, lakini pia tunahitaji kibali mbele za watu. Ili ufanikiwe katika hicho unachokifanya, lazima uwe na kibali mbele za Mungu, lakini pia lazima uwe na kibali mbele za watu. Lazima watu wakikuangalia waone kibali ambacho Mungu alikupa, na wao wakupe kibali. Mfalme Ahasuero alipomwangalia Esther, aliona kwanza huyu Esther amepata kibali mbele za Mungu, lakini pia na yeye akampa kibali. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ombi letu la nne kwa leo ambalo tunafungia maombi ya siku hii ya leo, leo ikiwa ni siku ya pili ya somo hili. Ombi letu la nne, nyunyiza damu ya Yesu juu yako ikufunike kama vazi litakalokupa kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Shantarabayando rabaseke. Nyunyiza damu ya Yesu juu yako itakayokufunika kama vazi litakalokupa kibali mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Shantarabayando rabashantarabakosiama. Yekeri mayanto rabashanta rabasinta rabariba yandosa koribayanta rabashanta riki kiki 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 shatiri bayanto rabayanda ramasaya terebo kosinda riki rabayanto ramayanda ramasaka tarabo reka sika tarabashanta. Nyunyiza damu ya Yesu juu yako kama vazi, ikufunike kama vazi. Nyunyiza damu ya Yesu juu yako ikufunike kama vazi litakalokupa kibali mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Simama pale ulipo. Nataka tuingie kwenye maombi sasa, kutokana na hayo maombi yote ambayo nimekuonyesha. Nimekuonyesha aina nne ya maombi. Yote tunatumia kunyunyiza damu ya Yesu kama vazi, lakini kuna kitu unakuwa unakiwinda wakati wa kunyunyiza. Kwa hiyo sio ombi moja, ni maombi manne. Unatumia silaha moja kukomboa vile vitu. Raka shanta rabasinda rabakora mayanto. Sitakuongoza kwa maana ya kukwambia sasa hivi tunaomba nini. Wewe wakati unasikia ama unaandika, unajua nini ambacho tulikuwa tunaongea, na unajua eneo gani hasa Mungu amekusemesha, na unajua eneo gani hasa wewe umepoteza. Sio kila mtu amepoteza kibali. Wengine kibali wanacho, lakini nafasi yao imetekwa nyara. Wengine nafasi wanayo, lakini kibali hawana. Wengine nafasi wanayo, kibali wanacho, lakini hawana utukufu wala uwepo wa Bwana. Wengine utukufu na uwepo wa Bwana wanao, lakini kuna mipaka bado inawazuia. Sasa wewe nyunyiza damu ya Yesu kwenye eneo ambalo unahitaji zaidi. Raka shanta raba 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 korabayanta. Ingia kwenye maombi sasa, ingia kwenye maombi sasa. Nyunyiza hiyo damu ya Yesu sasa ikufunike kama vazi. Nyunyiza hiyo damu ya Yesu ikufunike kama vazi, sawa sawa na vile ulivyosikia neno la Bwana. Ko he ho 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 ra riba yanda raba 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 la riba raba raba ro sa yanda raba raba yakata raba shanda raba yakata raba shanda raba saya te raba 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 oriba sa yanda raba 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 raba. Tunanyonyesa riba yanda raba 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 raba. Damu ya Yesu, damu ya Yesu juu yangu nainyonyesa. Ra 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 sata raba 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 raba. Nanyonyesa damu ya Yesu, nainyonyesa damu ya Yesu, nainyonyesa damu ya Yesu. Ha ri ra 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 sayanta raba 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 raba. Nainyonyesa damu ya Yesu, nainyonyesa damu ya Yesu, nainyonyesa damu ya Yesu, nainyonyesa damu ya Yesu. Rika raba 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 raba. Damu ya Yesu inifunike kama vazi, damu ya Yesu inifunike kama vazi.